Baada ya kumalizika kwa mtanange wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya AS Vita, ambao mtanange huo umemalizika kwa klabu ya soka ya AS Vita kukubali kichapo cha mabao 4-1. Kama ilivyo kawaida, huwa tunaleta takwimu mbalimbali za mambo 10 ambayo yametokea katika mtanange huo, ambayo huandaliwa na mchambuzi mguli kweli kweli, mchambuzi hatari sana sana, mimi namkubali kweli kweli, anajulikana kwa jina la Ali Kamwe. Unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram ukapata vitu vingi ambavyo huwa anapost na zawadi kadhaa amekuwa akitoa mchambuzi huyo na kujikuta kujizolea mashabiki wengi sana. Moja mashabiki hao ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba leo ikumbuke imepata ushindi wa mabao 4-1 mbele ya watu hao kutoka Kongo, mabao 4 ambayo yanawapeleka Simba moja kwa moja katika hatua ya robo finali na rekodi bora kabisa kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Simba siku hizi imekuwa ni timu moja hatari sana, timu ya moto kweli kweli. Kwa hiyo imekuwa ni timu ambayo haipimiki, huwezi ukaipimia kuwa bwana hii dawa yake timu fulani ama hii dawa yake timu fulani. No, timu ambayo imekuwa huwezi ukatabiri matokeo kuwa atashinda goli ngapi. Kwa nini? Kwa sababu alitoa kwanza, Ali Kamwe ametoa swali pale akadai kwamba atakayeweza kutabiri nani atakayefunga goli la kwanza na matokeo yataishaje, basi kuna zawadi pale ya kiatu kama cha shilingi 25,000 hivi ama bando la shilingi 3,000. Sasa unaambiwa yani bando la GB 3. Sasa unaambiwa hapo watu wengi walitabiri hovyo kabisa, watu waliishia 2-1 2-1, lakini ndio hivyo unaona mabao ni hayo 4-0. Mabao ya Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama na Rally Bwalya yameipeleka Simba katika hatua bora sana kuendelea kuitambulisha Simba kimataifa zaidi, kwa sababu klabu hiyo ipo katika kiwango bora, ipo katika kiwango kizuri sana kwa hivi sasa, haijawahi tokea never. Yani guys, siku zinavyozidi kwenda, ingawa Simba wao ratiba yao ilikuwa ni kuishia tu katika hatua ya nusu fainali, basi unahisi basi mambo yao yatafika mbali zaidi. Unaona aina ya kikosi ambacho Simba inacho inaendeshwa kiprofessional zaidi, kwa hiyo ndio maana inapata matokeo bora kila muda. Sasa leo hii itaenda kuletea mambo 10 ambayo ameyaona yeye Ali Kamwe ama yalitokea katika mtanange kati ya timu ya soka ya Simba dhidi ya AS Vita, ambao mtanange huo umemalizika kwa mabao 4-1 na Simba kujikita kileleni, Al Ahly wakishika nafasi ya pili, AS Vita nafasi ya tatu, El Merreikh nafasi ya nne. Simba imekuwa ya moto kweli kweli, timu moja tishio ambayo ukienda kukutana nayo unakuwa na la kuwaza. Na Simba na Al Ahly, kumbuke wao washafuzu moja kwa moja katika hatua hiyo ya robo finali. Sasa unaambiwa mambo 10 ambayo yametokea sasa katika mtanange huo yako hivi. Moja, anaanza this is Simba. Sema tena this is Simba. Wow, just wow. Kiwango bora cha kutisha kutoka kwa timu bora inayotisha. Hakika hii ni next level. Kama nilivyosema kwamba klabu ya soka ya Simba inaendeshwa kimataifa na kiprofessional zaidi, kwa sababu kila kipengele cha Simba unaona kina mtu wake, tofauti kabisa na klabu zingine hapa nchini Tanzania. Unaona kuna mtu wa kusoma physical ya wachezaji kwamba huyu bwana anatakiwa akicheza hivi na hivi itakuwa hivi na hivi, kwa hali yake hii ipo hivi na hivi. Ametoka Zimbabwe, kama ushaikutana na post ya namna hiyo ambayo tushaiweka, utaona wewe tafuta mtaalamu kutoka Zimbabwe. Inaleta makocha bora sana, alafu viongozi bora kweli kweli. Unaona CEO Barbara Gonzalez kila muda anahangaika afanye mambo bora katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kiwango bora cha kutisha kutoka kwa timu bora inayotisha, anaanza hivyo. Hakika hii ni next level. Jambo la pili anakuambia Simba wametinga robo fainali kwa kishindo kizito. Afrika imeshtuka, Afrika imetikisika. Simba amefuzu robo fainali akiwa kinara wa kundi huku akiwa na mchezo mmoja mkononi. Nani aliliona hili kabla? Unaona Simba inazidi kuwa tishio zaidi, yani hata watu wanaenda kukutana nao, yani Al Ahly mchezo wa pili inakuwa ni mtihani mgumu kwao, ama kitendawili kizito kukitegua. Je, wataifunga Simba kweli ama ndo hivyo kwa sababu wameshafuzu basi mambo yatakavyokuwa na yawe hivyo? Kwa hiyo mambo yatazidi kuwa bulbul zaidi kwa klabu ya soka ya Simba na magumu kweli katika klabu ya soka ya Al Ahly katika mtanange ambao utafata. So, jambo la tatu nakwambia hivi, Vita Club wameteseka sana. Simba walipiga mashuti 18 ambayo 7 yalikuwa on target, mabao 4 kambani. Dhamira ya Simba haikuwa penalty moja kama walivyokuwa wakisoma mtandaoni. Simba walidhamiria mauaji. Unaona Simba haikuwa point, yani no, hawakusema Penalty. Anasema hivi haikuwa pointi moja, yani kama walivyokuwa wakisoma mitandaoni, Simba walidhamiria mauaji. Kwa hiyo Simba walicheza katika kiwango bora kweli kweli, kama watu walivyodai kwamba Simba akitoa draw tu wanaweza kufuzu, lakini wameshinda kwa kishindo kikubwa. Jambo la nne anasema hivi, well done Didier Gomes da Rosa, anapiga makofi. Anaweza kuchagua anachotaka kukila Pasaka hii, iwe biriani kaukau, biriani ng'ombe, biriani, anasema hivi iwe biriani kuku au biriani ng'ombe, Simba watampatia bila kufikiria mara mbili. Anasema hivi kwa mara nyingine tena ameprove kwamba kwake mechi kuanzia kichwani kabla ya kufika mguuni. Unaona, well done Didier Gomes da Rosa, naambiwa atachagua, anaweza kuchagua kile anachotaka kula kwenye Pasaka hii, kwa sababu Simba ametoa zawadi kubwa kweli kwa mashabiki wake kuelekea katika Pasaka hii ya ambayo itakuwa hapo kesho kama watu wengi wanavyodai, ama ndio ilivyo kiratiba, tarehe 12 kesho ni siku, yani tarehe 4 kesho mwezi huu wa 4 ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo wanakuambia jambo la tano, system ile ile ya 4-2-3-1, lakini style of play tofauti, yani style ya uchezaji imekuwa tofauti. Hakuwa na box to box katikati ya uwanja, bali alianzia na holding wenye wastani mzuri wa kupiga pasi sahihi. Jonas Mkude kaunga sana bando kwenye miguu ya watu watatu wa juu. Unaona, manake alicheza na viungo wawili leo. Ikumbuka Mzamiru Yassin hakucheza kabisa wala kuwepo kabisa, ambapo alicheza Jonas Mkude na Engineer Software Tadeo Lwanga. Kwa hiyo mfumo wake tunaweza kusema ume success ama umefanikiwa kwa 100% hivi, kwa sababu mambo yanaenda kuwa yametokea kuwa bulbul na atazidi kuwa mazuri zaidi. Namba 6 kwa Joash Onyango, nusu mtu nusu chuma. Akili ya Chama, kasi ya Miquissone inaweza kukufanya ukasahau kazi kubwa aliyoifanya Onyango aliyekuwa bora hewani akawa bora kwenye nguvu, na mwisho ni ile timing yake ya kublock zile njia za mpira kupita kwenye eneo la hatari. Watu wengi walikuwa wanajaji sana kuhusu umri wa Joash Onyango, lakini kwa hivi sasa amekuwa mchezaji gumzo sana katika ligi ya Vodacom Tanzania Bara, pia ligi ya klabu bingwa Afrika, na pia amekuwa mchezaji ambaye yupo katika kiwango bora kweli kweli, anaimbwa sana kwa hivi sasa. Ni mchezaji ambaye kwa unaweza usimuone kwa hii leo kutokana na mambo aliyofanya akina Larry Bwalya, Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa katika kiwango cha juu mno hii leo, anasema hivyo Ali Kamwe. Namba 7 anakuambia Vita walitumia nguvu kubwa dakika 45 za kwanza, walifungua uwanja wakafukuzana sana na Simba maeneo mengi ya kiwanja. Kipindi cha pili upepo ulikata muda ambao Bwalya alihitaji kuzungumza nao. Kama nilivyosema kwamba Larry Bwalya baada ya kuingia tu katika mtanange huo mambo yalikuwa yaligeuka sana katika klabu ya soka ya AS Vita, kwa sababu alikuwa anapiga chenga pasi za Bwalya, unaona kabisa yani Bwalya hata akitembea miondoko yake, pasi zake, akiwa na mpira utajua kabisa huyu ni Larry Bwalya, anapiga anavyotaka, yani anaweza kusema mpira unamfuata yeye anachokitaka. Namba 8 anakuambia yule jezi namba 8 wa AS Vita Club Maviire Kikasa anajua sana, ana uhakika na pasi zake, mtulivu na ana nguvu na ana akili ya kusoma njia za mpinzani. Kilichomshinda leo, alitakiwa kushindana na watu zaidi ya wanne, manake walikuwa inatakiwa akabali na watu wasiopungua wanne, yani viungo wawili na mabeki wawili. Ndio maana kazi ikawa kubwa kweli, kwa sababu unavyomweka mchezaji namba 8 kwa mfumo wa klabu ya soka ya Simba, manake lazima akae katikati ya mabeki wawili na viungo wawili, ambapo kazi inakuwa ngumu, anashindwa kurudisha na kupeleka mpira mbele. Lakini anakwambia Mavere Kikasa alikuwa katika kiwango bora sana hii leo. Chama from zero to hero, mechi ambayo alionekana anatakiwa kutoka mapema akatulia na akubadili upepo. Ile ndiyo tafsiri ya mchezaji mkubwa katika mechi kubwa. Anakwambia wow, alikuwa zero. Yani dakika za kwanza watu wengi wasema sababu kubwa ni Chama atoke afaingie Bwalya. Watu wengi sana walidai, hata kama wewe sehemu ulikaa unaangalia mpira mbele ya watu wengi ama kama ulikuwa uwanjani kabisa, basi nadhani utakuwa unaelewa nini inamaanisha. Chama alicheza kwa kiwango kibovu dakika za kwanza, lakini baadaye alibadilika, lakini anakuja kuwa man of the match. Namba 10 anamaliza hivi, Mugalu alimezwa na pressure. Saves mbili za Manula kipindi cha kwanza ziliwapa Simba uhai sana. Well done Kapombe Shabalala. Mpira sana Mmeupiga. Alafu anakwambia NB, hata kigogo hajui Simba atafungwa lini, manake hakuna mtu ambaye anajua Simba je atapoteza lini mchezo wake. Hizo ama hayo ndiyo mambo 10 ambayo yameandaliwa na Ally Kamwe kutoka ukurasa wake wa Instagram. Naomba mkamfollow pale katika ukurasa wake wa Instagram, then utaona mambo mengi kweli ambayo huwa anaposti, taarifa nyingi tunakuwa tunazipata zingine kupitia kwake. Kwa ndo hayo mambo 10, Simba 4 AS Vita 1. Thanks for watching.